Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa Jumamosi, mpenzi mtazamaji, karibu sana hapa kila siku tunapokutana asubuhi na mapema kutazama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Leo Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanatuambia kwamba manabii pasua kichwa, mjadala mzima, wanakuambia sababu waumini kukimbia makanisa yao ya asili, anakuambia kufurika kwao zatajwa. Mchungaji anakuambia Hananja azungumzia utitiri wa michango, kikwazo cha waumini. Rais Tek anasema sadaka si tatizo, watu wanataka utajiri wa miujiza bila kufanya kazi. Aha, sawa. Hapa wanatuambia kwamba abiria stendi Mbeya wajisaidia kwenye ndoo, vyoo ni mtihani. Shimo lilivyoua mapadi wawili Bruda kwa ajali. Serikali yashtukia kitu kukagua mifumo ya mtihani vyuo vikuu. Alisema wafahamu wagombea wa urais TLS. Hili hapa gazeti lako la Mwananchi linakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Tukashike Wamachinga. Wamachinga wao wanasema kwamba Rais Samia kupeleka gridi ya taifa Katavi ni katika kuhakikisha mkoa huo unapata umeme wa uhakika. Aahidi kukamilisha njia ya kusafirisha umeme yenye uwezo wa kilovati 132 ikiwa moja ya njia ndefu zaidi za kusafirisha umeme katika eneo la Afrika Mashariki. Wanasema mpango awafunda maafisa biashara, awataka kutokuwa na kikwazo kwa wafanyabiashara wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Wamachinga juu hapa na kwamba Dr. Tulia ateta na Putin, uimarishaji wa amani duniani. Jafo awataka WMA kuanza kupima mita za umeme dira, anakwambia za maji kabla hazijafungwa. Sawa. Wamachinga ukurasa wa nyuma anatuambia Simba yamtambulisha Kijili, Mwenda agoma. Duke Abuya, mali ya Yanga TFF ya unga mkono Mpapai Kafu kuanzia leo JKU yataka Kagame Cup. Sawa, hili hapa Wamachinga kurasa zake za mbele na za nyuma anatuambia hivyo. Moja kwa moja tukakamate Mwanahabari, wao wanasema Dr. Tulia pamoja na Rais Putin wajadiliana namna bora ya kuimarisha amani duniani. Mwenyekiti wa Chadema Lindi pamoja na wengine 45 wahamia ACT Wazalendo. Rais Samia ameanza ziara Katavi, ni ya siku 3, maelfu wajitokeza kumlaki. Pia panakuambia Majaliwa aridhishwa ujenzi katika mnara wa Mashujaa Dodoma, amtaka mkandarasi Suma JKT kukamilisha kwa viwango na ubora ifikapo Julai 22 mwaka huu. Kesi mauaji ya mtoto Asimwe kupelekwa Mahakama Kuu. Hili hapa Mwanahabari kurasa zake za nyuma anasema Yanga yamshuka Duke Abuya mazoezi ya pamba moto. Kijili aongezwa Simba Sport Club Klopp awa anakuambia chaguo la Marekani afunguka. Hili hapa Mwanahabari linakuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukashike Habari Leo. Habari Leo anasema kwamba Benki ya Dunia yaibeba nchi uchumi wakati yaipongeza Tanzania mafanikio sekta ya maji, elimu bila malipo. Samia atua Mpanda akagua kiwanja cha ndege. UN kuongeza nguvu katika kampeni ya Mama Samia. BOT tuko vizuri sekta ya fedha. Chalamila aagiza uhakiki mpya Kariakoo pale, aonya udanganyifu, awapa neno wafanya biashara. Habari Leo hili hapo ukurasa zake za nyuma anasema kwamba Kijili hatua Simba Fili aenda zake Costa Singida BS Hoi Kagame. Hapa nakwambia Southgate bado yupo sana England pale. Twiga Stars kuivaa Botswana. Gamondi aitaja Vital O Baleke rasmi. Sawa, moja kwa moja tuende tukashike gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la michezo pamoja na burudani. Ni Mwana Spoti wenyewe wanakuambia kwamba Gamondi afunguka, Mkude mambo ni magumu kama vipi waje tu.
Leo Kagame Cup leo Jumamosi ni Al Hilal pamoja na Lady Warriors saa 12 jioni Azam Complex pale. Bingwa Euro huyu hapa Simba Sport Club, kazi ndo imeanza. Mukwala aitaka jezi ya chama. Hebu msikie Mutale. Dabo mzuka umepanda Azam FC, hadithi kali zandiko katika gazeti lako ili ukurasa wa 24 unaizikuta taarifa hizo moja kwa moja, mpenzi mtazamaji. Basi mimi bana sina la ziada leo, magazeti ni machache sana mpenzi mtazamaji. Jumamosi leo hii hapa ya tarehe 13 mwezi wa 7, hii hapa Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa bado hujafuatilia chaneli yako, fanya hivyo kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia. Wewe cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel. Basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema saa 12 tu magazeti yanakuwa yako hewani, 12, 11 basi unakuwa tuko hewani hapa mpenzi mtazamaji, unakuwa unapokea magazeti haya hapa. Mimi nikutakie asubuhi njema.